Kwa jina naitwa Erasto Mwambogoja. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Ilitokea jana muda wa kama saa 5 hivi ya asubuhi, na sisi hatukuwepo hapa kwenye tukio, tulikuwa Tukuyu mjini, tulikuwa Tukuyu. Kwa hiyo nyumba ilikuwa inaungua tu na milango ilikuwa imefungwa. Kijana ambaye tulimwacha hapa naye alikuwa hayupo, alikuwa ameenda Mwanjelwa. Kwa hiyo naye wakaenda kumuita tu wakati nyumba ndio imeshaungua kabisa. Kwa hiyo mtu wa kuokoa vitu hapa ilikuwa hamna, hakuna kilichookolewa. Kwa vyote vimeteketea ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo mimi naomba msaada wenu. Hivi kupata msaada sana sana ni ujenzi wa nyumba tu.
Naitwa Neema Isumo. Lakini maongezi mengi sina, ila mimi naomba msaada tu. Tena nashukuru kwa kufika hapa kwa sababu hata moto ulivyotokea tulikuwa hatupo wote, tulikuwa nyumbani Tukuyu. Yaani make vimeungua vingi, hata kuvitaja nashindwa, lakini mimi nataka nyumba. Ningekuwa na nyumba tu, vingine hivyo ningepata nyumba. Maana sasa hivi tunalala tu nje, tuna hata kwa kulala kama mnavyoona. Na watoto wanne. Mmoja yuko chuo, wawili ndio walikuwemo humu, mmoja alikuwa anaumwa, kaka yake alikuwa hospitali kumuona mgonjwa. Tumepigwa tu simu tukiwa nyumbani Itete, ndio tukaanza kukimbia, tunakuta watu wa Mungu ndio wamesaidia kuacha kumaliza moto. Sisi hatujakuta chochote, ila tumekuta watu wa Mungu toka asubuhi hawajala mpaka jioni, tumewakuta wanatungojelea hapa hapa. Kwa hata tuseme kianzo itakuwa ni uongo tu tukianza kutaja kusema ni nini.
Naitwa Asheri Mwampetele, ni mtoto kweli. Kwa ujumla, wakati moto unawaka hatukuwepo, na mimi nikapigiwa simu, nikafika hapa nikakuta kila kitu kimeteketea, lakini tathmini hatujaifanya kama sisi. Nimshukuru balozi mwenyeji wa eneo hili, ndio amewaita mafundi, walikuja hapa mafundi, kwa nami nilikuwepo. Tathmini ambayo tulifanya ndogo sana ni kwa ajili ya bati, mbao na misumari ili mtusaidie kwa ajili ya kupaua, lakini vitu vingi vimeungua, hatujaokoa hata kimoja. Humu kulikuwa na magunia ya mpunga yote, yani kila kitu kimeungua, kila kitu. Kwa lengo letu tulikuwa tunaomba tu msaada mtusaidie kwa ajili tu ya kuwezeka, maana tukisema vyote itakuwa ni ngumu kidogo, lakini niwashukuru hata wananchi wa eneo hili kwa ushirikiano wao.
Jina langu naitwa Alex Diama, mwenyekiti wa mtaa wa Mapambano. Jambo la kwanza nipende kushukuru kwa sababu ili tukio hakuna aliyetarajia. Limetokea bahati mbaya, na nashukuru wananchi wangu kidogo waliojitokeza hapo mwanzo. Mimi jana nilikuwa Uyole, lakini nilipopigiwa simu nikamtuma mjumbe, lakini akatokea kutokea. Isipokuwa napenda kushukuru wananchi wote ambao walishiriki, na hata watu wa TANESCO jana walikuja, lakini japo hawajasema chochote, lakini walifanya vipimo vyao. Lakini mimi naendelea na michango mbalimbali, ila niombe sana kwa sababu kitu kuunguliwa huwezi kutamka vitu vyote. Kwa kweli kuna vitu ambavyo utasahau. Kwa kweli nyumba imeteketea. Niombe tu wananchi hata sehemu mbalimbali michango. Niombe pia hata Mheshimiwa Tulia, kwa sababu hata jana alifika. Aliposikia hili jioni nasikia alifika, ijapo hatukuwasiliana, hatukukutana naye wengine, lakini tuseme asante hata wananchi wote, viongozi wote ambao wameweza kufika katika hili tukio, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi na watu mbalimbali, niseme asanteni kwa kutufariji, kwa sababu peke yetu kama wana mapambano tusingeweza. Tunashukuru hata kwa faraja toka asubuhi, toka jana bado watu wamekuja hapa kutusalimia. Yoyote aliyeweza kufika katika mtaa wetu wa Mapambano kusema pole katika jambo hili, tunasema tunashukuru sana. Lakini matatizo tulio nayo ni makubwa. Tunaomba sana michango, kwa sababu mtu akikosa pa kulala na watoto ni shida nyingine. Kitu cha muhimu ambacho tungeomba ni kwamba hii nyumba irudi katika hali ya kawaida. Vitu vingine hivi vitajisumbukia, lakini cha msingi ni mabati na kuweza kupigilia ili aweze kujistiri ndugu yetu. Asanteni sana hata pia waandishi kufika kwetu. Asanteni sana wananchi wote kufika kwetu. Hatuna mengi ya kusema, lakini Mungu awasaidie. Asanteni sana.
Siku ya jana tulikuwa hapa, tulisikia kuhusu tukio la moto asubuhi, tukaja tukajulishwa kwamba watoto waliokuwepo hapa ni wawili, lakini mmoja alikuwa kidogo na homa, kwa hiyo hakuwepo. Tulimkuta mtoto wa kiume. Tulimkuta hapa akatueleza namna ambavyo tukio lenyewe limetokea na yeye kwamba hakuwepo, kila mtu hakuwepo, na hata majirani waliona tu moto wakakimbia kuja kusaidia kuzima.
Kwa hiyo tukio zima hili kwa kweli limemshtua kila mtu, lakini tumshukuru sana Mungu kwamba hakuna roho iliyopotea wala hakuna mtu aliyeumia, ukiacha mshtuko wa kawaida ambao mtu yote akipata tukio kubwa kama ile analipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini jambo kubwa ni kwamba ni washukuru na mimi viongozi wa mtaa huu, lakini pia wa kata hii kwa namna walivyoshirikiana na familia hii na pia namna ambavyo wamekuwepo kuwatia moyo, kuwafariji katika hiki ambacho kimewapata. Na pia niwashukuru majirani, wengine walijitolea hata sehemu za kulala. Niliporudi tena jioni jana, wengi walikuwa wanatamani wangeweza kuwahifadhi hawa ndugu, lakini wao wakaamua kubaki hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana majirani kwa moyo wao, lakini wamekuwepo karibu hapa ili hawa ndugu zetu wasijisikie vibaya. Kwa hiyo niwashukuru majirani. Lakini mimi kama sehemu ya viongozi, ni kweli tunafahamu jambo kama hili linavyotokea, kwa sababu halipigi hodi, halijatoa taarifa kwamba mtu ujiandae. Kwa hiyo hata familia iko katika hii hali kwa sababu bado wanajaribu kufikiri wataondokana vipi na hili. Sasa sisi tumekuja kushiriki hapa kama tulivyokuja jana na leo tumekuja ili tuweze kuona ni kitu gani tunaweza kusaidiana, kwa sababu kama tulivyosikia jamii ya hapa imeshaanza kujichangisha, ndugu wanajichangisha, lakini pia wanamtaa wanajichangisha kwa ajili ya kusaidia familia hii katika hili ambalo wanalipitia. Kwa tathmini ambayo wametoa ili nyumba iweze kurudi katika hali yake ni kama 3,200,000 hivi. Sasa sisi kwa sababu michango imeshaanza ya watu wengine, na sisi hapo tutachangia mabati ambayo yana thamani ya 1,300,000. Kwa hiyo tutaleta hayo mabati na niwaombe watu wengine ambao wanauo utayari wa kuja kusaidia, maana tumesema hiyo ni kuhusu nyumba, lakini hawa watu wameunguliwa vitu vyao vyote. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa kuliko hizo 3,200,000 tulizozitaja. Kwa hiyo watu wanaweza kujitolea, wengine makochi, wengine nguo, wengine mahitaji ya chakula, kila mtu kila anachoweza aje aisaidie familia hii, kwa sababu wako katika hali ya mshtuko, lakini pia hali si nzuri sana kwa sababu ya mazingira ambayo jambo yenyewe limetokea, hawakuweza kuokoa kitu chochote. Kwa hiyo niwaombe wa Samaria wema popote pale ambapo wataweza kufika hapa Iyela kuja kuleta msaada, tutawashukuru sana. Lakini wale ambao pengine wataona kufika Iyela ni mbali kidogo, lakini vitu ambavyo wanavyo wangetaka kujitolea kwa hii familia, wakiwasiliana na sisi tutaweza kufikisha vizuri. Wanaweza kupeleka ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ama ofisi za Chama cha Mapinduzi kata au ofisi za Tulia Trust Uyole, na sisi tutawafikishia familia ya wahanga hawa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wale ambao wanaweza kusaidia familia hii wafanye hivyo, na sisi tutajitahidi kadri tuwezavyo kuendelea kuja hapa kuangalia maendeleo yanaendaje. Asanteni sana.
Ingewezekana niwe siku moja moja.